Kabla ikuje kujengwa tulikuwa na shida nyingi sana.
Kitambo watu walikuwa wanakufa kweli wakivuka ng'ambo ile.
These developments are of environmental significance.
Imesaidia wanabiashara, wavuvi na wenye wanatumia samaki kwa kukula.
The construction of the Mbita Bridge, which commenced in early March 2013, is considered as a source of hope for a region that had been locked out from the mainland for over 20 years.
You see, we have Rusinga Island across the lake, and we have Mbita Point on this lake. And way back, of course, the only mode of transport communication, so transport was canoes and all those small boats. And you know, those ones were a bit dangerous. And I think early 1980s, the government undertook to build a causeway between the two, between the island and the mainland. And of course, a causeway means they have to fill the whole stretch with boulders of stones and so on. And that served the purpose during that time.
The bridge has provoked a frenzy in the once sleepy town of Mbita as locals embrace the new piece of infrastructure.
Omena sahii itaenda mpaka mahali natoka. Nikitaka omena pande hii itapatikana. Nikienda pande hii ya Mfangano bado iko. Yes. Juu ile current inatoka upande wa Uganda inapita hapa na omena inapeleka pande hiyo ingine.
Tangu bridge ijengwe tumepata nafuu sana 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 upande wa transportation. Hakuna queue, hakuna jam.
Idadi ya samaki imeongezeka kwa wingi na ways of transportation pia imekuwa, kwa sababu hapo kitambo awali kama bado tujapata bridge ilikuwa inapatikana means ya kuleta samaki mpaka hii side ingine ilikuwanga shida kama kumenyesha, but kwa saa hii hiyo bridge imetusaidia kwa sababu samaki inaingia kwa time.
Samaki ndio maisha ya hao watu wa Mbita Subaland. Hii ndio maisha yao, hata hii ndio shamba yao wanaangalia sana sana.
Tunasikia vizuri sana, hata pesa iko.
While the bridge continues to be the talk of town, there are families that lost their loved ones to the deep waters before the bridge was built.
Ukilinganisha kitambo, watu walikuwa wanakufa kweli, wakivuka ng'ambo ile watu wamekufa.
Okay, saa hii tuko sawa juu watu wanavuka daraja wakienda ile side ingine ya Rusinga, hawana uoga yoyote.
Si, ilikuwa imetengenezwa lakini haikuwa nzuri. Watu walikuwa wanavuka tu na magari zilikuwa zinapita. Ilikuwa ni daraja lakini ilikuwa chini. Hatungekuwa tunaweza kuvuka na injini au hizi na manini mashini zingine.
I catch a boat ride with one of the young leaders of the area. He narrates how over 50 people have died while crossing the causeway, which was the only means of crossing from the mainland to the island.
Haitaanguka bana.
The bridge is now a safe mode of crossing. Before the bridge was built, the Mbita Causeway was merely a collection of stones and soil.
It has been a privilege for the people around here because there are no much ferries and boats and these modern boats. So they normally use this one. But the only problem is that in occasions where there are too much waves, like you see now it's calm, and this only happens once in a while. From noon till night, it will be a different scenario altogether. Yeah. And in this region, actually we've experienced so many deaths using this canoe. Yeah. It's only good when you're still alive, but you can't count. Till last year and this year, it could be over 50 lives.
So using such like boats or canoes was the most preferred mode of transportation. But now With the bridge, it has lessened the burden for many people, and they look forward to better days, not only for their safety, but for business.
This blocked the continuous free flow of water, which had also aggravated environmental degradation and affected the water quality. With the opening of the causeway, many fishermen have begun reaping bountiful harvests as fish flow freely on the channel. A visit to a local fish processing zone is testament of the booming business.
Sasa tunapata samaki kila upande in all, kwa beaches zote. Tena tunapata samaki kwa bei rahisi sana. Sasa hatukui na kazi ngumu za kufikia ndani ya maji kutafuta samaki.
Tangu bridge ishe tulikuwa tunapata pesa kwa wingi, ni mpaka saa hii tunaona mabadiliko na hapo nyuma, kwa sababu hapo awali tulikuwa tunapata pesa kidogo, lakini kwa saa hii imeongezeka kwa ile kipimo ya juu sana.
Ya, vitu zimebadilika kabisa. Unajua kwa mfano hii this mara yetu ya kwanza kuangalia bridge, kuona bridge kama hii kwa ziwa Victoria. Naona pande hiyo wa samaki siku hizi naweza cheza na samaki wa pande hii, inaweza cheza samaki wa pande nyingine. Tena sana kuzaa samaki sasa imekuwa hali ya juu sana. The production is too high. Sasa tunaweza pata, hata wewe umeona mwenyewe, unaona samaki sasa hii at least zimetapakaa. Sasa at least tunafurahia.
Awali tulikuwa tunapata shilingi 200, but kwa sasa tunapata shilingi 350 kwa sababu idadi ya samaki imeongezeka.
Although fish stocks are projected to rise, environmentalists warn that sustainable fishing must be practiced to ensure that the ecosystem of the area is not degraded.
Mbita Causeway was originally done without regarding to the residents of water. Who are the residents of water? The residents of water like fish, hippos, crocodiles, and all other people that lives in water. They were not taken into consideration. And if you go to Mbita right now, you will see the hippos passing the causeway. And you can see the water is beginning to flash, which means in the next 5-10 years, the water of the Gulf or the Winam Gulf will be flushed and might come back to its original state, but it is difficult because of other factors.
Aby Agina, KTN News.